Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia kwa dhamana mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Simba Zacharia Hans Poppe baada ya kutimiza masharti, huku watuhumiwa wenzake rais wa Simba Evans Aveva na makamu wake Geofrey Nyange Kaburu wakirudishwa mahabusu hadi kesi yao itakapotajwa tena Oktoba 19 mwaka huu. Hakimu mkuu wa mahakama ya Kisutu Thomas Simba amesema Hans Poppe ameunganishwa katika kesi inayowakabili rais wa Simba na makamu wake, isipokuwa yeye ameshtakiwa kwa makosa mawili ikiwemo kugushi nyaraka na yote yana dhamana, huku wenzake wakikosa dhamana kutokana na makosa yao 10 kutoruhusu dhamana likiwemo la utakatishaji wa fedha. Zaid na Jamal Hashim.
Jijini Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, hapa pamekuwepo na kesi tofauti tofauti. Kesi ya kwanza ni ile inayomkabili mwenyekiti wa kamati ya usajili Simba Zacharia Hans Poppe pamoja na rais wa timu hiyo na makamu wake, ambapo walifikishwa hapa. Mwenyekiti huyo amejumuishwa na wenzake katika kesi hiyo, ambapo yeye ametajwa katika makosa mawili. Kosa la kwanza ni kuhushi nyaraka na kosa la pili ni kuwasilisha nyaraka za uongo, na hivyo amepata dhamana. Hakimu mkazi mkuu wa mahakama hii ya Kisutu Thomas Simba amemtaka kuwasilisha wadhamini wawili na kila mdhamini kuhakikisha ana milioni 15, na jambo hilo limefanyika na kisha ameachiwa kwa dhamana. Wenzake wamerudishwa rumande mpaka tarehe 19 mwezi huu wa 10 kesi itakapotajwa tena. Kesi nyingine iliyotajwa katika mahakama hii ya Kisutu ni kesi inayomkabili alikuwa rais wa TFF Jamal Malinzi na katibu wake. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 19 mwezi wa 10 kutokana na wakili mwandamizi Shadrack Kimaro kudai kwamba ameomba muda kupitia shauri la kesi hiyo kwa sababu hakuwepo hapa nchini.
Mbaga na wenzake.
Kesi nyingine iliyotajwa hapa na kushindwa kusikilizwa ni kesi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa Dickson Maimu. Kesi hii imetajwa na imeshindwa kusikilizwa kutokana na wakili wa serikali hakuwepo hapa, na hivyo imeahirishwa mpaka tarehe 15 mwezi wa 11, lakini watuhumiwa hao wako nje kwa dhamana. Kutoka hapa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.